Kwa nini huyu nabii ambaye tayari anajulikana, ana impact duniani, ana wana kila mahali, kila nchi katika ulimwengu huu, ana makanisa, ila nini amejinyenyekeza akaenda? Hakusema anatafuta nabii mwenzangu au nitafute mwenye unabii, nani ni nabii yuko sharp, nani ni nabii yuko deep. Alitafuta mtu mwenye neno, kwa sababu kinachoweza kulea kipawa na huduma ya mtu ni neno, ni mafundisho ya neno la Mungu. God bless you mtu unayenitazama, na nataka tupate ufahamu mzuri wa neno la Mungu kutoka kwenye mambo ambayo ni maswali ambayo watu wengi wanakuwa nayo, lakini pia kuwapa kweli ya neno la Mungu itakayoachilia maarifa ya kujenga ufahamu wao zaidi katika kile ambacho kama waamini wanapaswa kujua, wanapaswa kuwa na ufahamu nacho. Na nitakuwa nazungumzia kwenye eneo la huduma. Eneo la kwanza ni eneo la malezi kihuduma. Malezi kihuduma. Kuna hoja ambazo zimekuwa zinajengwa kwa watu. Kwa mfano, mtu anaambiwa kwamba ili uweze kuwa kama wewe ni nabii basi ni lazima ulelewe na nabii. Kama wewe ni mtume lazima ulelewe na mtume. Wengine wanasema mtoto wa nyoka ni nyoka. Kwa hiyo kama wewe ni nabii, maana yake aliyekuzaa ni nabii. Lakini ukisoma vizuri maandiko matakatifu na hata katika ufahamu wa kweli ya neno la Mungu, utafahamu kwamba sio kweli kwamba mtu anayepaswa kulea mtu mwingine mwenye huduma lazima huduma hizo ziwe zimefanana. Sio kweli kwamba ukiwa nabii basi kama ulikuwa chini ya mchungaji uondoke ukatafute nabii akulee, au ulikuwa mtume una huduma ya kitume basi uondoke ukatafute mtume akulee. Na nataka unisikize vizuri uelewe. Ni sahihi kuweza kuhamasika, kuwa inspired na kujifunza kwa watu wenye huduma ambao uko nayo. Ni vizuri, unaweza ukajifunza kwa nabii, unaweza ukajifunza kama ni mchungaji kwa mchungaji, kama ni mwinjilisti unaweza ukajifunza. Lakini linapokuja swala la malezi kwa upana wake, ni zaidi tu ya kuvutiwa au kuhamasika au kujifunza kwa kumtazama mtu fulani. Unapozungumzia malezi, unazungumzia eneo pana zaidi kuliko kipawa, kuliko karama. Tunapozungumzia malezi kuna vitu vya msingi. Mtu ambaye anasimamia, anakitunza kile kilichoko ndani, kinakuwa mpaka kinaweza kuzaa matunda. Na huu fahamu ni muhimu watu waweze kuwa nao, kwa sababu mtu akiwa anafikiria kwamba ukiwa umeitwa kuwa nabii huwezi kulelewa na mchungaji, au ukiwa umeitwa kuwa mtume huwezi kulelewa na mchungaji, sio kweli. Una uwezo wa kuwa chini ya mchungaji na mchungaji akalea kitu cha kinabii ndani yako. Unaweza kuwa una huduma ya kitume na mchungaji akaweza kulea hicho kitu cha kitume ndani yako. Jambo la msingi tu ni kwamba ni lazima huyo ambaye anakulea awe anakubaliana na hicho ulicho nacho. Ni lazima huyo anayekulea awe anakubaliana na huduma ya kinabii. Kama ni mtu ana wito wa kinabii ndani yake, lazima huyo anayemlea awe anakubaliana na huduma ya kinabii. Lazima huyo anayemlea awe anakubaliana na huduma ya kitume, kama mtu ana kitu cha kitume ndani yake. Kama ni mtu ambaye anakubali na huduma ya uinjilisti, walimu, lazima awe anakubaliana zile huduma tano. Kwa sababu pale ambapo atakuwa anapinga, maana yake ataanza kuzuilia chakula ambacho kitamsaidia huyu mtu kukua. Lakini kama huyu mtu anakubaliana na zile huduma zote, maana yake ana uwezo wa kumlea huyu mtu akakua. Kuna watu ambao wamekuwa chini ya watumishi wa Mungu wazuri. Labda mlezi wako, baba yako wa kiroho ni mchungaji na amekulea kwa muda mrefu. Wengine ndiye aliyekuhubiria ukamwamini Yesu Kristo, ukapokea wokovu, akakusaidia, akaanza kufundisha mpaka na wewe ukawepo katika kutumika, kuhubiri, kushuhudia, na baadaye ukaja kujua kwamba ndani yako kuna unabii. Sasa watu wa namna hii, moja ya kosa huwa wanafanya, wakifahamu wanatoka kwenye malezi ya huyo mtu, wanasema wanaenda kutafuta mtu nabii atakayeelea kitu cha kinabii. Wasijue kwamba kama huyu kiongozi unayemkimbia, huyu baba yako wa kiroho ambaye ni mchungaji unayemkimbia, kama yeye aliweza kukulea Wewe akaweza kukulea kwa kiwango ambacho hicho kitu cha kinabii au cha kitume kikaonekana. Lazima ujiulize, inawezekanaje kwamba sasa akashindwa kukulea na kukusimamia kwenye hicho ulichokiona kikaweza kuwa na matokeo? Na kuna watu wengine wanaenda mbele zaidi, wanaenda mbali zaidi, wanasema siwezi kukaa pale kwa sababu nilichonacho kitakufa au wataua kitu nilichonacho. Ninakubaliana kwamba kuna watu ambao wanakutana na changamoto chini ya viongozi ambao wanaweza wakawa wanaweka upinzani wa moja kwa moja wa kile walichonacho. Lakini sio kweli kwamba kila mtu ambaye umewekwa chini yake eti kwa sababu ni mchungaji alafu umegundua una unabii kwamba yeye anaua ulichonacho. Lazima ujiulize, anawezaje kuua ulichonacho ili hali yeye ndiye amekulea, amekilea kikiwa kionekani mpaka kimekuja kuonekana. Alafu katika kuonekana sasa ndo unaanza kusema anataka kukiua. Mara nyingi hizo zinakuwa ni lugha za kiburi, majivuno. Mtu anafika mahali anakuwa na kiburi, anakuwa na majivuno, anaona alichonacho ni cha tofauti, wengine hataki kusikiliza. Na watu tunao wa jinsi hiyo ambao wametoka chini ya malezi sahihi, ya viongozi sahihi, ya baba sahihi wa kiroho ambaye alikuwa anaweza kumlea, anaweza kumsimamia, kwa kigezo cha kusema hichi nilichonacho mimi ni kikubwa. Kwa hiyo na ndio maana wengi wakitoka wanaanza kujitanabaisha, kujitofautisha sasa. Hata kama alikokuwa kule alikuwa ni mwinjilisti, sasa huko sasa mimi ni mtume. Lakini kiukweli lazima ujue baba aliyekuzaa katika imani akakulea hata kabla hakuna mtu yoyote angethubutu kukuita hata mwalimu. Hakuna mtu yoyote angethubutu hata kukuita mtumishi. Lakini akakuhubiria Injili ukamwamini Kristo, akalea hicho kitu ndani yako, ukajazwa Roho, ukaanza kuona madhihirisho ya vipawa na karama. Halafu unafika mahali unaanza kuona kwamba huyo kiongozi au huyo mchungaji wako ana wivu na wewe, sijui hatakiwa ulicho nacho. That's pride. Hicho ni kiburi na ni upotofu mkubwa sana ambao watu wengi katika kuinuka, hasa vijana, wanakutana nao, na wengine habari zao zinapotea kabisa. I'm speaking it by experience, kwa kuona, lakini pia kwa hekima tu ya neno la Mungu najua kabisa hakuna mtu anayetoka chini ya mkono uliomuinua halafu akafikiri kuna mkono mwingine utamshikilia, wakati mkono uliokuinua kwenda pale ndio unaopaswa kushikilie hapo ulipokuwa. Lakini pia pale inapotokea unapokea neno kutoka kwa wahubiri wengine, kwa sababu tuko kwenye dunia ambayo hata kama haujaenda kwenye kanisa la mtu, unaweza ukawa hata mtandaoni huko live, nabii mwingine akakutabiria ambaye hata sio kiongozi wako, sio mchungaji wako, sio baba yako wa kiroho. Unaweza ukawa na watu wengi wa kukutamkia matamko, lakini nataka nikueleze, mtu ambaye ameaminiwa na Mungu kulea cha kimungu ndani yako katika kusudi kile ambacho ni cha hatma ya kimungu kwenye maisha yako, ni yule ambaye Mungu amekupa kama baba, Mungu amekupa kama kiongozi. Unapaswa ukae hapo unyenyekee. Hata kama unasema unaona kuna machungu unapitia. Biblia inaonyesha kwenye Mwanzo 16 kusoma mstari wa 9, Hajiri alitokewa na malaika akaambiwa arudi akanyenyekee kwa bibi yake Sara. Go and submit yourself, humble there. Nenda akanyenyekee hapo. Mungu anajua mkono aliokuaminia kukaa ndio mkono utakao kujenga na utakao kuinua. Maana yake mtu kuwa na huduma ya unabii haimaanishi moja kwa moja kwamba ni lazima atakayemlea awe ni nabii, kwa sababu anayekulea kihuduma halei tu kipawa, na kipawa hakilelewi kwa kipawa. Gift is not being raised by gift. Gift is not just covered by gift. Mtu anaweza akawa na kipawa kikubwa lakini character, tabia ikawa mbaya. Anaweza na kipawa kikubwa lakini maarifa hana, hekima hana. Kwa kiurahisi kabisa huyu mtu anahitaji mtu mwenye hekima, anahitaji mtu mwenye maarifa. Na huwa anapenda kuwapa tu mfano mzuri wa mtumishi wa Mungu mmoja, Prophet EUBERT ANGEL. Yeye alienda akanyenyekea chini ya mtumishi wa Mungu Pastor Chris. Pastor Chris yeye sio nabii, hatembei kwenye kipawa kile cha unabii, neno la maarifa kama anavyotembea nabii EUBERT ANGEL. Lakini Lakini kwa nini huyu nabii ambaye tayari anajulikana, ana impact duniani, ana wana kila mahali, kila nchi katika ulimwengu huu, ana makanisa, ila nini amejinyenyekeza akaenda? Hakusema natafuta nabii mwenzangu au nitafute mwenye unabii, nani ni nabii yuko sharp, nani ni nabii yuko deep. Alitafuta mtu mwenye neno, kwa sababu kinachoweza kulea kipawa na huduma ya mtu ni neno, ni mafundisho ya neno la Mungu. Kwa hiyo wewe unapochagua mtu kuwa baba yako wa kiroho au unaenda kukaa mahali kulelewa, hakikisha hauendi kufuata kipawa, kwa sababu kipawa hakitakulea ukasimama kihuduma. Kipawa hakitakulea ukaweza kubuild something that will last. Huwezi kujenga kitu kitakachodumu kwa kipawa. Unahitaji neno. Mbingu na nchi zitapita, lakini maneno ya Mungu yanadumu milele. Maua yanakauka, majani yananyauka, lakini neno la Bwana linakaa milele. Kinachodumu milele ni neno. Maana yake unakaa chini ya mtu mwenye neno, atakaye kufunza, atakaye kufundisha, atakaye kulea. Kwa sababu kama kipawa umepewa ndani yako, lile neno linapoachiliwa linatengeneza kufurika zaidi na kutenda kazi zaidi kwa kile kipawa ulicho nacho. Na tena unafanya kwa ufanisi, kwa ubora, kwa hekima, kwa sababu neno la Mungu limejaa ndani yako. Haleluya. Na jambo lingine ambalo nataka watu wafahamu, kwenye kitabu cha Waefeso sura ya 4 kuanzia mstari wa 11, Biblia inatuonyesha kwamba Bwana Yesu alitoa huduma zile tano. Alitoa wengine kuwa mitume, wengine kuwa manabii, wengine kuwa wachungaji, wengine kuwa wainjilisti, na wengine kuwa walimu wa neno la Mungu. Na hizi huduma tano lazima ufahamu zina wajibu unaofanana, zina aina ya wajibu ambao unafanana. Yaani kuna wajibu ambao lazima mtume aufanye, huo wajibu haukwepeki, lazima nabii aufanye, huo wajibu haukwepeki, lazima mwalimu aufanye, huo wajibu haukwepeki, lazima mchungaji aufanye. Wajibu wa kwanza, ili uweze kufahamu, wajibu wa kwanza kabisa ni kuvuna nafsi kwa Yesu Kristo. Katika Agano Jipya, nataka ufahamu hili, huduma zote tano zina wajibu wa kuleta mavuno ya roho za watu kwa Yesu Kristo. Si sawa mtu kusema kwamba mimi ni nabii, sihusiki na kuleta watu kwa Yesu, mimi nina kazi yangu ni kutabiri, kazi ya kuvuna nafsi ni ya mwinjilisti. Sio kweli. Kazi ya uvunaji wa nafsi ni ya kila muamini na ni ya kila mtu wa Mungu katika huduma hizi tano. Na ndio maana alisema enendeni ulimwenguni mote. Yesu Kristo alisema enendeni ulimwenguni mote mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi wangu, mkahubiri injili kwa kila kiumbe. Kwa hiyo nabii anapaswa kuhubiri injili inayookoa roho za watu, mtume vile vile anapaswa kuhubiri injili inayookoa roho za watu, mwinjilisti katika uinjilisti wake anapaswa kuhubiri injili inayookoa roho za watu, mwalimu katika kufundisha kwake anapaswa kuhubiri injili inayookoa roho za watu, vile vile mchungaji katika kuchunga kwake anapaswa kuhubiri injili inayookoa roho za watu. Namba mbili ni kufundisha neno la Mungu. Watu wa Mungu, hakuna huduma ambayo inaondolewa kwenye wajibu wa kulifundisha neno. There is no ministry that is exempted on teaching the word of God. Hakuna huduma ambayo haihusiki na kulifundisha neno. Kwa hiyo mtu hawezi kusema kwamba unajua sisi mitume sio walimu, sisi ni watu wa ishara, au unajua mimi nabii, mimi sio mtu wa kufundisha sana, mimi ni kutabiri. Hujalielewa neno la Mungu katika Agano Jipya. Biblia inasema alipowatoa hawa hizi huduma tano, alitoa ili kazi ya huduma itendeke, ili kuwakamilisha watakatifu. Alafu anasema na tusiendelee kuwa watoto wachanga. Sasa ili tusiendelee kuwa watoto wachanga, wamepewa wajibu wa kufundisha. Ukisoma kwenye Efeso hii 6 mstari ule wa 14 anasema basi, Waefeso sura ya 4 mstari ule wa 13, hata na sisi sote tutakapofikia umoja wa imani na kumfahamu sana mwana wa Mungu, anasema na kuwa mtu mkamilifu hata kufika kwenye cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo, ili tusiwe tena watoto wachanga tukitupwa huku na huko. Na kinachoondoa uchanga ni nini? Ni mafundisho, kufundishwa. Maana yake nabii anapaswa afundishe, ajue kufundisha neno la Mungu. Yesu aliposema nendeni ulimwenguni mote mkawafundishe, alisema mkiwafundisha kwenye Mathayo 28, 18 na 19.
Mkiwafundisha, mnawafundisha watu kuhusu Kristo Yesu, mkiwafundisha, mkiwahubiria, mkiwabatiza. Maana yake nabii lazima afundishe, mtume lazima afundishe neno la Mungu, mwinjilisti pamoja na kuhubiri kwake ana nafasi ya kufundisha, mchungaji katika kuchunga kwake anachunga kwa kufundisha, analilisha kundi kwa mafundisho ya neno la Mungu. Na ndio maana Biblia inasema kwenye kitabu cha Isaya anasema nabii afundishaye uongo ndiye mkia. Nabii afundishaye uongo, maana yake kuna nabii anayefundisha kweli na kuna nabii anayefundisha uongo. Kwenye unabii kuna kufundisha. May we have that scripture please? Anasema nabii afundishaye uongo ndiye mkia. Isaya ngapi? Isaya 9:15. Anasema nabii afundishaye nini? Uongo, anayefundisha udanganyifu, mdanganyifu, anayefundisha uongo ndiye mkia. Maana yake kama anazungumzia nabii anayefundisha uongo, maana yake kuna afundishaye kweli. Nabii anapaswa kufundisha, mtume anapaswa kufundisha, mchungaji anapaswa kufundisha. Na hii ni muhimu ili nini? Ili pasiwe na kubweteka kwenye kanisa, watu wakabaki kuwa watoto wachanga ati kwa sababu tumesema sisi ni huduma ya kinabii hatufundishi, sisi ni huduma ya kitume hatufundishi, sisi ni watu wa ishara hatuna mafundisho. Sio sahihi, kwa sababu watu wanapaswa wakue. Lengo la Mungu kutoa huduma hizi tano ni ili watu wasiendelee kuwa watoto wachanga, waweze kukua kiroho, waweze kuwa watu wazima katika Kristo, waweze kuwa watu wazima katika imani. Na kinachowafanya watu kuwa watu wazima katika imani sio miujiza, sio ishara, sio maajabu. Kinachowafanya watu wajengwe katika utu uzima ni mafundisho ya neno la Mungu. Kwa kwenye kanisa la Kristo Yesu, awe amesimama nabii, mafundisho hayakwepeki; awe amesimama mtume, mafundisho hayakwepeki; awe amesimama mwinjilisti, mafundisho ya neno la Mungu hayakwepeki. We must teach. Jambo la tatu ambalo ni wajibu wa lazima kwa kila mtumishi wa Mungu, kwa kila mwamini, kwa kila mtu wa Mungu katika huduma hizi tano, ambalo halikwepeki, wote tunapaswa kulifanya kwa pamoja, ni kuwalea watu wakue na kuzaa matunda. Kuwalea watu kiroho wakue na kuzaa matunda. Kazi ya Mungu ambayo watu wanapaswa kufahamu katika huduma tano haimaanishi kwamba kuna mtume atafanya alafu anaacha, mwinjilisti anakuja anafanya kazi yake. No, ni viungo katika mwili mmoja, ni viungo katika mwili mmoja. Maanake vyote vinafanya kazi kwa kutegemeana. Kwa hiyo tunategemea kuona ukuaji wa watu kiroho. Kama vitakosekana huu msingi, maana yake katika kanisa moja kutakuwa na watu wachanga ndani ya miaka 10 bado ni watoto wachanga kiroho, wanahitaji maziwa, hawakiwezi chakula kigumu. Halafu katika kanisa lingine twashangaa ndani ya miezi 10 watu wameshakuwa watu wazima kiroho, wanakiweza chakula kigumu. Kwa sababu kanisa moja watu wamekaa katika msingi wa kulelewa, kukua na kuzaa matunda. Halafu sehemu nyingine watu hawajali, hawazingatii kuhusu watu kulelewa, kukua na kuzaa matunda. Kwa ni lazima watu wafahamu katika huduma zote tano zinawajibika, hakuna hata moja inaondolewa. Inawajibika kulea, kukuza watu, kusaidia watu wapate kukua kiroho, kukua katika imani, waweze kuwa katika imani, waweze kumjua Mungu kibinafsi. Kukua kiroho kunakuja kwa kumjua Mungu kibinafsi na waweze kujisimamia. Kwa hakuna mtumishi wa Mungu ambaye anapaswa kuambia watu wake kwamba ninyi hamhitaji kukua kiroho, mimi nitasimama kwa niaba yenu. Nyie laleni, naomba kwa ajili yenu. Nyie msijifunze, mimi ninajua, msijali. No, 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 no. Wanapaswa nao wajifunze, wanapaswa nao waombe. Yesu Kristo ndiye Bwana, ndiye Mwokozi, lakini alitaka ombi na mitume. Aliwaambia mmeshindwa kukesha nami hata saa moja, kuomba pamoja nami. Mitume walikuja kumwambia Bwana tufundishe jinsi ya kuomba. Hakuwaambia msijali na waombea, aliwaambia salini hivi. Maana yake yes, pamoja naomba na nyinyi Mnapaswa mjue kuomba. Sasa kama Mwokozi Bwana na Mwokozi Kristo Yesu hakubweteka kwamba mimi naomba nyie mitume laleni, hakubweteka kwamba mimi najua nyie hamhitaji kujua. Walihitaji wamjue Mungu kibinafsi, alihitaji waweze kuomba kibinafsi. Aliwaambia nitamwomba Baba naye Baba atawapa msaidizi, ndiye Roho wa kweli. Huyo msaidizi anasema atawafundisha, atawaongoza katika kweli yote. Maana yake alijua kabisa mnahitaji kuijua kweli, mnahitaji kufundishwa, mjue kibinafsi. Vipi kuhusu wewe nabii, wewe mtume, wewe mchungaji, wewe mwinjilisti au mwalimu ambaye unaweza ukasema kwamba mimi nikishamjua Mungu inatosha, nyie msijali, mimi nitasimama mbele yenu. Kiukweli kila kiongozi anawajibika kuona ukuaji binafsi wa kiroho wa kila mwamini katika kanisa, wa kumjua Mungu kibinafsi na kuweza kusimama kibinafsi katika ushirika na uhusiano wao na Mungu. Na namba 5, jambo la msingi, wajibu wa msingi ambao katika huduma hizi tano wote wanapaswa kuzifanya ni kuwaelekeza watu kwa Kristo Yesu. Ni kuwaelekeza watu kwa Kristo Yesu. Paulo mtume anasema kwenye Korinto wa kwanza 11:1 anasema mnifuate mimi kama ninavyomfuata Kristo. Nichukueni mfano kama ambavyo Kristo ndiye mfano wangu, ninamfuata. Sikiliza, hatumfuati mtu kwa sababu tu ni mtumishi wa Mungu, tunamfuata kwa sababu anamfuata Kristo. Maana yake kikomo cha sisi kumfuata ni pale ambapo ataacha kumfuata Kristo. Ana miujiza sawa, ana fedha sawa, ana mali nyingi sawa, ni maarufu sawa, lakini kama mfuati Kristo hatuwezi kumfuata, kwa sababu Kristo ndiye tuliyeelekezwa kwake, ndiye tunayemtazama. Biblia inasema kwa kitabu cha Ibrania 12 mstari wa kwanza na wa pili, anasema huku mkimtazama yeye mwenye kuanzisha na kuitimiza imani yetu. Tukimtazama nani? Kristo Yesu, ambaye ndiye aliyeanzisha na ndiye anayekamilisha imani yetu. Kwa hiyo kweli ya imani yetu ipo katika kumtazama Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu. Kwa hiyo tunapofuata kiongozi, tunapojifunza kwa mchungaji, huyu ni baba yangu wa kiroho, huyu ni mchungaji wangu, huyu ni mlezi wangu, huyu ni kiongozi wangu, tunamtazama Kristo Yesu aliye sura na mfano wa Mungu. Tunamtazama yeye aliye Bwana na Mwokozi. Maana yake kila mtumishi wa Mungu katika huduma tano ana wajibu wa kuonyesha kwamba utukufu ni kwa Bwana na watu wanaelekeza mioyo yao na macho yao kwa Kristo Yesu. Kwa maana hii, hakuna huduma inayoruhusiwa kujitukuza juu ya Kristo. Hakuna mtumishi wa Mungu anayeruhusiwa kujiweka juu ya Yesu, kwamba watu sasa wamemjua mtume zaidi kuliko Yesu, wamemjua nabii zaidi kuliko Yesu, wamemjua askofu zaidi kuliko Yesu, wamemjua mchungaji zaidi kuliko Yesu. Sio sahihi, kwa sababu wote wanapaswa kumwelekeza katika Kristo Yesu. Sasa kuna wengine wanasema niangalie mimi, nisikilize mimi, nitazame mimi. Wainjilisti kazi yao ni kuwaambia mtazame Yesu, sisi kazi yetu ni kuambia tutazame sisi. Sio kweli. Hii haimaanishi kwamba watu hawawezi kuamini watumishi wa Mungu. Wanapaswa kuamini, wanapaswa kuwasikiliza, wanapaswa kuwafuata, wanapaswa kuwanyenyekea, wanapaswa kuwatii. Lakini ukweli unabaki kwamba kila mtumishi wa Mungu ana wajibu wa kuelekeza katika Kristo Yesu. Kumbuka tuko katika Agano Jipya. Kwani mkuu ni Kristo Yesu. Yeye ndiye mchungaji mkuu, yeye ndiye Bwana wa mavuno, yeye ndiye Mungu, yeye ndiye bosi wetu sisi. Yeye ndiye bosi wetu sisi. Kwa watu wanapaswa wamfahamu yeye, wamjue yeye Yesu Kristo. Ni makosa kama watu wataanza kuja kanisani wanajua huduma na madhehebu na madini ya watu na majina ya wachungaji zaidi na watumishi wao kuliko Mungu wao, kuliko Kristo Yesu. Na ndio maana wengi wanabaki kuwa wachanga, na wengine hata upepo na mvua ikinyesha kidogo tu wanayumba na kuanguka chini. Hawawezi kustahimili changamoto, majaribu, kwa sababu imani zao hazijajengwa katika mwamba Kristo Yesu. Zimewekwa juu ya watu, zimewekwa juu ya matukio, zimewekwa juu ya hisia zao na maisha yao kibinafsi. Mtu unayenisikiliza unapaswa kubadilisha mtazamo, na mtumishi wa Mungu pia ujue kwamba unawajibika kuwaelekeza watu kwa Kristo Yesu. Namba moja nimesema unawajibika kuhubiri ujumbe wa wokovu na kuvuna nafsi kwa Yesu. Namba mbili, unawajibika kufundisha, kulifundisha neno la Mungu. Namba tatu, unahusika kwenye kulea na kukuza watu wakuwe kiroho kibinafsi kwa kumjua Mungu, wao wanahusika binafsi. Lakini pia unahusika kwenye kuwaelekeza watu kwa Kristo Yesu, wamjue, wamwamini kama Bwana na Mwokozi wao. Haleluya.